Hata ingawa bunge la Seneti limejipata katika njia panda kuhusiana na ugavi wa mapato kwa kaunti 47 nchini, magavana wangali na matumaini kwamba suluhu itapatikana kutokana na mzozo huo ili kuhakikisha kwamba wamepata mapato ya kaunti kuendeleza huduma kwa wananchi. Tulifika katika kaunti ya Kajiado, kaunti iliyo na watu kutoka maeneo tofauti na kabila tofauti nchini. Na mahojiano yetu ya moja kwa moja na gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku yanatupa ufahamu kuhusu miradi ambayo ametimiza kwa watu wa kaunti ya Kajiado na ile ambayo anapania kufanikisha.
When we came in as a county government, we never had a single kilometer of road that was done by the county. But also as a county government, we have done several small roads in our town. Now, many of our communities in Kajiado, in Ngong, in Rongai have something they can say that this is a tarmac road by our county government.
Gavana Ole Lenku anasema kuwa kwa miaka 2 ijayo ananuia kukamilisha miradi kadhaa ambayo imekwama kutokana na ukosefu wa fedha.
Added to our financial kitty to be able to do development. Kajiado own source revenue before was standing between 350 million to about 550 million, and we managed to push that to 1.2 billion, more than 100% increment.
Gavana huyo ambaye anatambulika kwa mchache wa maneno anajivunia ufanisi wa kupata suluhu la kudumu kuhusiana na ukosefu wa hati miliki ya mashamba eneo hilo, ambalo kwa muda suala ambalo limekuwa donda sugu kwa wakazi wa eneo hilo kwa muda mrefu.
The issue of double allocation, all those have been eliminated when we began our spatial planning. We began to go to each town to say, these are the bona fide owners of land. We did automation on our land registries. And about 18 counties have come to Kajiado to benchmark. Ngong Stadium stalled when we came in. It is something that I promised the people of Kajiado that before the next election, the young people will be using those stadiums. Kajiado has begun. The fencing is complete, the leveling is complete, a bit of resources are there. So it is also now in good progress, about 30-40% complete. Kitengela, we are held back by the crisis of COVID.
Mahojiano yetu yakitupelekea kupata picha alipohudumu kama waziri katika wizara iliyo na nguvu mno ya usalama wa ndani na hadi sasa kuwa gavana wa kaunti ya Kajiado.
It also helped me in asking for votes from them. We built a bond. We understood each other. They go to understand me. Many will want, sometimes they will say that this guy is too gentle for governor. Some say we like the humility, upole, all that.
Kuhusu azimio lake ifikiapo mwaka 2022, gavana huyu hata hivyo anataja kwamba anataka tu kuhudumia wakazi wa kaunti ya Kajiado, huku akisema kwamba kwa mahasibu wake wa kisiasa wanaotarajia kumbandua, njia ni ile ile, kujieleza kwa wakazi wa Kajiado ambao ni wapiga kura.
I like to say the previous regime was punished by the people for them squabbling about their welfare, their well-being, sisi hatujapata hii, and forgotten that Wanjiku is watching. Here we call it Nalotwesha. Nalotwesha is watching. So when the wananchi are watching, they will very ably decide how they want to be governed, how they want to be led.
Na siasa za kumrithi aliyekuwa kiongozi wa jamii ya Maa, gavana huyu alikuwa na haya ya kusema.
I wouldn't worry so much about the positioning, the ankling, the shouts. No. Time will tell. I think the people are interested in a solid leader.
Na iwapo ripoti ya BBI itaondoa hatamu za uongozi wa gavana kutoka miaka 10, Lenku anataja kuwa wananchi pekee ndio wana uhuru wa kuamua.
It is important in leadership that we learn to hand over the baton, or you learn to work within a certain time frame and proceed.
Gavana Joseph Ole Lenku alizaliwa mwaka 1979 na hadi kufikia sasa anajivunia pakubwa safari yake ya kisiasa, akisema kuwa haijakuwa tambarare bali kujiamini na nia dhati ya kuwahudumia Wakenya ndiyo nguzo kubwa ya ushindi wake.
It has not been my effort. It has actually been God. Knowing that keeps me cool.
Angela Cheror, Katika kaunti ya Kajiado.